Waislamu wanaelewa hivyo. Acha tu chuo hiyo cha elimu dunia, labda chuo kikuu cha Dar es Salaam ama MUHAS ambapo Mwinyi alikuwa mkuu wa chuo, ama kule Kampala International ambaye naye alikuwa mkuu wa chuo. Sasa kuna ile chuo ni madrasa. Baba yake mlezi alimkabidhi kwa Sheikh Hamis Maalim Hamis ambaye naye alimkabidhi kwa kijana barobaro Hamis Makame kumsimamia kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Basi Mwinyi akatoboa Qur'an. Baadaye tamaa ya kusema kwamba nataka kufahamu mambo hayo ya elimu dunia nayo, akaanza shule ndani ya miaka 8 tu akatoboa mpaka la 4, na baadaye ilikuwa ni mwendo utavuka la 5. Mwinyi akatoboa akaenda la 5, wanafunzi wachache kabisa. Baadaye unaungana na wanafunzi wenye asili tofauti. Alizungumzia hizo zana za ubaguzi zamani, yote lazima yasemwe kama Mwinyi alivyosema, hakuna cha kuogopa, ili tupinge mambo hayo ya ubaguzi. Aliona hiyo tangu akiwa shuleni, wakati anaanza pale darasa lile la 5, shule ya kati pale Dole. Huduma zilikuwa tofauti, huduma zilikuwa tofauti mpaka siku kunguni walioingilia kwenye chumba chao kwa kiasi kikubwa sana. Basi wakahamishwa. Walivyohamishwa wakaona kumbe maisha kuna raha mustarehe kiasi hiki, sasa kwa nini tutengane? Ndio maana leo hii Tanzania inahakikisha. Lakini kwanza kanga hapo chini, ningeshangaa nisingeona kanga. Kanga chini hapo, nayo ni heshima yake. Yupo mama mmoja akaamua ajitolee, sina thamani, nguo haina thamani kwa zaidi ya ile ambayo aliyofanya Ali Hassan Mwinyi, jemedari hodari, mtaalamu wa mikakati, mwenda polepole, mwenye matokeo makubwa. Kwa heri kijana huyo. Kwa mbali naisikia parapanda, isikie mwenyewe. Waliookoka watakuwa wamekwisha okolewa. Umeokoka mtazamaji ama msikilizaji? Okoka, tenda mema, utaagwa kama hivi. Ni nini ambacho utakutana nacho huko kwa Mungu? Vitabu sasa vinasema tunaenda kukutana naye Mungu. Utaenda kufanya nini? Fanya haya mema duniani, usiwe mchoyo. Ndio maana Mwinyi alitoa. Kwa hiyo hatujui hukumu yake itakuwa ni nini, lakini bila shaka yatakuwa ni mema tu huko, na tunamuombea mema, tunamuombea mwema, tunamuombea mema kama leo msikitini pale walivyomwombea mema, dua hizo kwa ajili ya kupokelewa vyema huko na Mwenyezi Mungu. Basi kwenye kaburi lake asibanwe banwe, asipate adhabu za kaburi. Mungu mpokee Mwinyi salama kabisa, umsamehe na moto wa Jehannam. Pengine tukakutana nayo huko. Hatuna mengine ya kusema sisi, mwenzetu ameshatuondoka, ni hayo ambayo yanazungumzwa. Hadithi yake imejaa mema sana Mwinyi. Ndio maana watu hapa karibu ya chuo cha elimu wakajaa kwa kiasi chake hapa, licha kwamba ya mchana huo wa jua kali kabisa, saa 8 hii na dakika 10 mchana huu leo tarehe 1 Machi, Mwinyi akipitishwa hapa barabara hii kuelekea katika uwanja wa Uhuru, watu wakitoka na jua kali hili kuhakikisha kwamba wanamlaki. Nimesema karibu na chuo cha elimu DUCE, tawi hili la chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwendo pungua kidogo, tuisubiri gari nayo ili ionekane, watu waone kifaru hiko kikiongoza amiri jeshi mkuu huyu enzi hizo, akitaka taifa liwe na amani. Basi wa hawa wanajeshi sisi tunaita hivyo hivyo, vyeo vyenu mnaweza mkafafanua zaidi, tusije tukaenda nje ya mstari hapa.